Okay, Bwana asifiwe. It's another Friday afternoon. We thank God for giving us occasion to come live to you, sharing the word of the gospel, the word of truth, the word that we were given by the Lord to be sharing in our meetings, in our times. Praise the name of the Lord. And therefore, even as we join together, I want to believe that it is good and it is beautiful when we serve together, when we meet together. Hata kama hatukutani moja kwa moja, tunakutana katika ushirika huu. Bwana ni mwaminifu na ninashukuru. Nina imani ya kwamba kuna mema ambao yanatendeka katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. So I am grateful and greatly honored in the presence of the Lord as we share the word. Today I want to talk about fruitfulness the kingdom way. Kuzaa matunda katika njia ya ufalme ama kulingana na ufalme wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa hivyo mahali uliko, mimi nataka ujitayarishe, tumwambie Bwana ya kwamba tunataka kusikia kutoka kwake, tunataka kubarikiwa, tunataka kuinuliwa na neno hili, na tunataka kutengenezwa kama vile maandiko yanavyosema. Praise the name of the Lord. Shall we pray together? Everlasting Father and God of our salvation, we thank you. We just surrender ourselves to you because you are a faithful God. You have brought us into this fellowship together, and I want to thank you for each and every person that is watching online right now, and even those who will watch later. I pray that the grace of God will be upon each and every one of us in Jesus' name. The ministry of the word will shape us, will help us in the name of the Lord. The ministry of the word will equip us even according to your kingdom principles, O God. And we shall live to honor you and glorify you forever. In Jesus' name, we pray for the divine intervention in this word, divine interpretation, and the spirit of life to flow through the words in accordance to your word. In Jesus' name, we pray and we give thanks. Amen and amen. Thank you for joining us. Thank you for coming on. Thank you for wanting to be there with us to share the word. I have confidence that God will speak unto us in a great way. John chapter 15, that is where we shall get the word from today. Praise the name of the Lord. John chapter 15, and we will begin at verse number 1. I will read several verses for the purposes of understanding, but I will have time to elaborate on some of the verses ambazo Mungu ameweka katika moyo wangu. Yesu aliongea habari yake mwenyewe na habari ya relationship yake, the position of the believer, na mambo yale ndio nataka tuangalie. I am the true vine and my Father is the vine dresser. Every branch of mine that does not bear fruit, he takes away. And every branch that does bear fruit, he prunes, that it may bear more fruit. Already you are clean because of the word that I have spoken to you. Abide in me, and I in you. As the branch cannot bear fruit by itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. I am the vine, you are the branches. Whoever abides in me and I in him, he it is that bears much fruit. For apart from me, you can do nothing. If anyone does not abide in me, he is thrown away like a branch that withers, and the branches are gathered, thrown into the fire and burned. If you abide in me and my words abide in you, ask whatever you wish, and it will be done for you. By this my Father is glorified, that you bear much fruit and so prove to be my disciples. Praise the name of the Lord. Na Bwana abariki neno hili ambalo tunaliangazia siku ya leo. Neno linasema ya kwamba Yesu akasema, mimi ndimi mzabibu na nyinyi ndio matawi. Haleluya. Aliposema kwamba mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi, baadaye akasema kwamba na tawi lolote ambalo liko kwangu, Baba yangu ndiye mkulima na hulitohoa. He prunes the branches. Hallelujah. Katika pruning, wale ambao wamefanya kazi ya mashambani, wengine utaelewa ya kwamba pruning ni kuondoa sehemu ya mmea ambao inaweza zuilia mmea kuwa fruitful. Praise the name of the Lord. So ni vyema sana wakati tunaongea habari ya fruitfulness uelewe hili neno ya kwamba kulingana na Yesu alitamani fruitfulness, na neno linasema kwamba tawi ambalo linazaa yeye hufanya namna gani? Yeye hulitengeneza ili lizae hata zaidi. Now, if you look at verse number 8, and which I want us to consider, the Bible says, if you abide in me and my words abide in, verse 8, by this my Father is glorified, that you bear much fruit and so prove to be my disciples. Baba yangu hufurahia wakati munazaa mazao. Haleluya. Baba yangu anafurahia wakati mnafanya nini? Wakati mnazaa. Sasa ni vizuri kila mtu kushika hivi. It is the will, it is the desire of God for us to be fruitful. I may not be able to discuss more about fruitfulness katika eneo la maeneo ya kuzaa. Lakini Mungu angetaka uwe fruitful katika maisha. Uzae katika wokovu wako. Uzae katika biashara yako. Uzae mahali unafanya kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu hakutufanya tuwe tasa. In fact, the Bible says in the book of Deuteronomy chapter number 28, there shall not be a barren person among you. Even your animals, even your trees will not be barren. Ni mapenzi ya Bwana tusiwe watu ambao tuko barren, hatuzai kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Mapenzi ya Mungu ni uzae. Mapenzi ya Bwana ni uendelee kuzaa, hata katika shughuli zako, hata katika kazi zako, katika biashara yako uzae. Praise the name of the Lord. If I were you, I would say it is the will of God for me to be fruitful. Hallelujah. Because it is the will of God for you to be fruitful. Na unapaswa kuzaa. Sasa swali ambalo nimejiuliza siku ya leo wakati nilikuwa na tafakari hili neno ni vipi mtu anapaswa kuzaa? Na kulingana na Yesu ni barabara gani inaweza zalisha katika maisha? Ni kitu gani ninaweza fanya nijikute ya kwamba I am fruitful the kingdom way, according to the will of God? Hallelujah. How can I be fruitful? And I want to urge, if you're watching online, kindly share the video. Share it with somebody. Let somebody hear the word. Praise the name of the Lord. Let somebody understand what we are talking about today. I don't want to mean that I am speaking a great revelation, but I know that God has given me a word for you today. So share it with your friend. Let somebody hear the word. Hallelujah. So neno linasema ya kwamba tawi ambalo halizai ni kukatwa linakatwa. God does not desire unfruitfulness in life. God does not desire barrenness in life. Katika maisha Mungu hataki utasa. Hallelujah. Mungu hataki utasa katika maisha yako. Mungu hataki uwe tasa katika wokovu wako. Uwe tasa katika njia ile unapitia. God desires fruitfulness in this life. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kama ni mapenzi ya Bwana tuwe fruitful, basi swali ni hivi, tunapaswa kuwa fruitful kivipi? Mstari wa 8 anasema ya kwamba mimi baba yangu hufurahia wakati mtu anazaa. Mstari wa 16 ambao nataka turuke ni mbali kidogo, lakini vitusome tu. You did not choose me, but I chose you and appointed you that you should go and bear fruit, and that you should abide, so that whatever you ask the Father in my name, he may give it to you. Maombi ya Yesu ama tamaa yake ilikuwa hivi: enendeni, nimewachagua, nimewaita mkazae. Praise the name of the Lord. Yesu hakutuleta katika wokovu tuwe tasa, tuwe watu ambao hawana makitu, hawana mazao. And I want to challenge you to believe and to set your mind in faith. It is the will of God for you to be fruitful. Hallelujah. It is the desire of God that you become fruitful in life. Uanze kuzaa mazao, uende ukizaa kila mahali uendako. Hallelujah. Lakini wakati mwingine shetani ataleta mambo yanayofanya mtu aone kwamba nafikiri wokovu ni huu. Na jameni wapendwa, Yesu alisema akawaambia, nimewachagua, nimewaleta karibu ili muzae na muzae sana. Hallelujah. I will bear fruit and I will bear much fruit in Jesus' name. Praise the name of the Lord.
May it become your portion in the new year. As we get into 2021, let us ask ourselves, how can I be fruitful? If the Bible says I am supposed to be fruitful, and the Bible says I should be much fruitful, that is my portion in Jesus' name. Hallelujah. Hiyo ndio urithi wangu, ndio kile Mungu amenipea. Anataka nizae na anataka nizae sana. Na mimi natangaza kwamba nitazaa sana katika jina la Yesu. Nitazaa sana katika maisha yangu. Haleluya. Nitazaa sana katika njia zile Mungu amenipea. Nitazaa sana katika mambo yale ambao Mungu amenipatia. Jina la Bwana libarikiwe. Nitazaa sana. Haleluya. So, ninataka kusema hivi, ukitazama katika maneno ambao tumeyatazama, kuna njia ambao Yesu alisema mtu anaweza zaa, na nataka kukupea mambo manne ambayo yatafanya mtu kuzaa. Jina la Bwana libarikiwe. Kutoka mstari wa kwanza Yesu alisema ya kwamba hebu tusome kutoka mstari wa pili. Inasema ya kwamba every branch of mine that does not bear fruit, okay, verse 3 or verse 4, sorry. Abide in me and I in you, as the branch cannot bear fruit by itself. Kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu, nanyi mtazaa, kwa sababu hakuna tawi linaweza zaa likiwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya kwanza itakayokufanya uwe mtu ambaye anazalisha katika maisha ni kuwa ndani ya Mungu. Abiding in Christ, remaining with the attachment to God. Hallelujah. I wish I had a branch here to show you. Maana tawi, wakati mmea upo, mmea wowote, tawi lolote, hata kama lilikuwa na potential ya kuzaa, wakati linaondolewa katika mti haliwezi kuzaa. Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe ni muhimu uelewe ya kwamba kama utazalisha katika maisha, ni lazima uwe na uhusiano na Kristo. Ni lazima ubaki mtu ambaye ana ushirika na Mungu, maana siku ile ushirika wako na uhusiano wako na Mungu utaondoka, hautazalisha chochote. Praise the name of the Lord. So watu wengi wanataka kuzalisha, kama hivyo imeandikwa, utasikia mtu akisema this is the year of my fruitfulness. Lakini mtu hajiulizi nitazalisha nikifanya nini? Lakini swala moja Yesu alisema, abide in me. Hakuna tawi linaweza zaa wakati linakaa peke yake. Praise the name of the Lord. Verse 14 and 15, Yesu akasema namna gani? You are my friends if you do what I command you. No longer do I call you servants, for the servant does not know what his master is doing. But I have called you friends, for all that I have heard from my Father I have made known unto you. Sasa nataka uone kile kitafanya ukae katika Kristo. Number one is maintaining your relationship with him. Praise the name of the Lord. And number two is having fellowship, giving him time. Praise the name of the Lord. Kama Yesu atakuwa utabaki umeshikana na yeye, ni lazima, na Biblia haisemi ya kwamba nitawaweka mumeshikana nami. Anasema kwamba if you abide. Manake ni kusema Yesu ni mti wa ajabu. Ni mti ambao wewe mwenyewe kama tawi unaweza amua and you go away. Hallelujah. Yesu akiwa mti hakutupea ile mti wa kawaida, mti ambao matawi yanakuanga naturally yameshikana. Kumbuka, miti haina nafsi. Tawi la mti halina nafsi, linategemea uzima ulio katika mti. Likikatika, uzima wake umekatika. Na hivi ndivyo watu wengi hawaelewi. Circumstances zozote zile zitakuja katika maisha yako, ni lazima uchunge usije ukakatwa kutoka kwa Kristo. Majaribu yatakapokuja, mateso katika maisha, uyachunge yasije yakakukata katika Kristo. Haleluya. Yes, mambo yale yatakuja, dhambi na majaribu ya shetani wakati zinakugomea, ili ukatwe utoke kwa Kristo. Jifundishe kuweka moyo wako umebaki una uhusiano na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ujifundishe ya kwamba Yesu anataka ushirika nami. Yesu anataka uhusiano nami, lakini nina wajibu katika ule ushirika. So I want you to understand this. In the relationship and the fellowship with God, I am responsible. I want to say this, God has never forsaken any man. It is men who forsake God. Wanadamu ndio hujitenga na Mungu. Mungu hajawahi jitenga na mwanadamu, kwa sababu hakuna mahali Mungu anaweza enda. Haleluya. Mungu hana safari anaenda.
Unamkumbuka ile story ya Elijah katika kitabu cha First Kings chapter number 18, anasema namna gani? Muiteni Baali sana, kwa sababu anaweza kuwa ameenda bali, ameenda safari, labda ndio anarudi aitike akuje haraka. Mungu hayuko hivyo. Elijah aliitana na Mungu akashuka hapo hapo na moto ukawaka hapo hapo, because our God does not travel, he does not go anywhere, he is everywhere at any given time. Hallelujah. Manake ni kusema namna gani? Ukijifundisha kukaa katika Kristo, ukijifundisha kuweka moyo wako katika Kristo, ujifundishe ya kwamba kuna gharama mimi nalipa ili nibaki nimeunganishwa na Kristo, na ni wajibu wa kukaa ni wangu. Maisha ya kukaa na Mungu ni yangu. Haleluya. Si Mungu ambaye anakaa na wewe, ni wewe utakaa na yeye, ni wewe utabaki kwake. Yeye hana shida, yeye hana hasara. Ukienda ile njia unataka kwenda, yeye hana shida. Ukikaa kwake anafurahia. Lakini kama hautaki kukaa, hawezi fanya kitu, atakuacha ukae hivyo unataka. Praise the name of the Lord. So neno lile ambalo nimekupea ni vizuri ushike, ninawajibika katika kukaa kwangu katika Kristo. Unlike the natural branch ambayo naturally imekuwa imeshikana. Kumbuka sisi tulikuwa wanadamu, sisi ni nyama, sisi ni mchanga, sisi hatukuwa kwa Mungu, ati kwamba tulizaliwa hapo ndani ya Mungu, tulizaliwa katika dunia ya dhambi, kama vile Daudi anasema nafikiri katika kitabu cha Psalms chapter 50. Praise the name of the Lord. Nilizaliwa katika dhambi. Kwa hivyo mwanadamu anazaliwa akiwa na nia ya uasi ndani yake. Genesis chapter 6, Mungu akasema ya kwamba sitashindana na mwanadamu milele, maana moyo wa mwanadamu it is inclined to do what is evil. Praise the name of the Lord. Ni wewe utajifundisha, haleluya, na kukaa katika Kristo. Ushirika wa Kristo unahitaji mambo kadhaa, na nitakueleza vitu ambavyo ni vya muhimu katika kudumisha uhusiano wako na Kristo. Number one, it is holiness. Remember, God is clean. Amen. Huwezi leta tawi ambalo limekufa, liko na uchafu, wale ambao wanafanya graft. Graft unafanya na tawi ambalo liko safi. Lile umekata hapo hapo, lisije likaingia kitu baya, lisije likaingiza chembechembe ambazo litaliathiri. Unakata ukigraft. Praise the name of the Lord. Nawe ni muhimu sana mpendwa, mahali uliko ushike hili neno. Kama utakuwa grafted into Christ, ubaki umeshikamana na Kristo, ni lazima ubaki mtakatifu. Kumbuka, nitasema hivi, sheria na masharti ya mshikamano na Kristo ni yeye anaweka, si wewe. Amen. Si wewe unasema vile utakuja, si wewe unakuja kukomandi Yesu vile wewe Yesu, ni vizuri ujue ya kwamba kama unanitaka ni wewe unaambiwa kama utataka kukaa hapa, hivi ndivyo mtu hukaa. Na kwa hivyo ni mzuri katika maisha yako ujifundishe utakatifu. Nitakuonyesha hilo baadaye. Namba 2, kama utakuwa na mshikamano na Kristo, ni vizuri uangalie watu wale unakaa nao. Praise the name of the Lord. Your company. Kuna watu wengi, na haya mambo nimefundisha miaka mingi. Kuna watu ambao hawaelewi kwa nini wanakaa wakidrift away from God, wanarudi, wanataka kukaa, wameondoka, hawaelewi. Na watu wale unakaa na wao, kama utakaa na watu wanaokuvuta nje ya Mungu, si utakaa nje ya Mungu, si utakatwa. Praise the name of the Lord. Kama unataka kuabide in Christ, you must remain with the people who abide in God. Hallelujah. Kama ni kazi unafanya, kama ni mabiashara unafanya, fanya kazi na watu ambao they have abound in Christ. Wana uhusiano, wana mapenzi ya kukaa na Mungu. Lakini kama utakaa na watu ambao hawana Mungu, hawajali wakiongea, hawajali wakifanya mambo, utakuta umeondokea Mungu, na ukiondokea Mungu, fruitfulness is impossible. Praise the name of the Lord. Outside me, Biblia inasema ya kwamba apart from me you can do nothing. Kama hauko ndani yangu hauwezi zaa. Yesu mwenyewe akasema. Kwa hivyo mpendwa, usijidanganye ukafikiria ya kwamba utakaa vile unataka lakini utaendelea kuzaa. Haiendi hivyo. Kama utazaa ni lazima ukae ndani yake na utafutane na watu ambao wanakaa ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Continue to share the video as we continue to walk together in the word. So number 3, kama unataka kubaki katika Kristo ni lazima ujifundishe kuomba.
Prayer is one of the things which keep you attached in God. Kama utabaki umeshikamana na Mungu, maombi ni kitu kingine huwezi weka kando. Na watu wale hawaombi. Na kuomba mimi huandamanisha na kufunga. Hauwezi kuwa hauombi, haufungi, and then you want to abide in Christ. How? Kristo, uhusiano wako, majia yako ya kunena na Kristo, kuongelesha Kristo, yeye pia kuongeleshe, ni through that relationship ambao unajenga kupitia maombi. Hallelujah. Your means of communication between you and God, it is prayer. Hallelujah. The mode of communication between you and God is through prayer. Give yourself, give attention to prayer. That is why I've mentioned this word many times. Petero, maandiko inasema ya kwamba alipoelezewa akaambiwa ya kwamba tunataka watu mtusaidie ili chakula hiki na mavazi haya na hizi vitu za misaada zifikie watu wale ambao zinapaswa kufikia. Ukisoma katika lile neno, aliwaambia wale watu ya kwamba tafuteni watu wengine wa kufanya hiyo kazi. But as for me, as for us the apostles, we will commit ourselves to the prayer, to prayer and the ministry of the word. Maombi ni lazima, hatuna njia. Ukisoma between Acts chapter 4, chapter 2, sorry, all the way to chapter number 13, utagundua kumetajwa maombi, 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 imetajwa almost in every chapter. Praise the name of the Lord. Ukienda chapter 9, chapter 10 rather, when Cornelius was praying, that is when he saw the angel. Lakini sisi tunataka kuona malaika, tunataka kusikia mambo makubwa, tunataka kujua vile Mungu anatenda, lakini sisi wenyewe hatujali Mungu anatupitishia njia gani. Hatuna wakati wa kuomba. Lakini leo nataka Mungu akusaidie ujifundishe siri ya maombi, maana ni siri kubwa, itakuleta karibu na Mungu. Kufunga, jinyime chakula, ondokea chakula. Ondokea hii chakula unaona tunakula. Chakula ni njia rahisi sana ya watu kudrift into wilderness. Praise the name of the Lord. Nilinena habari ya chakula na nguvu ya chakula mwishoni mwa mwaka uliopita. Na wapendwa, ni watu wangapi ambao wanajaribu kumrudia Mungu mwezi huu? Kwa sababu katika kukula kwao walijikuta wamekula mpaka wakakula maisha ambao hawakustahili kula. Wakakula vitu hawakustahili kula na maisha ikawaharibikia. So I don't want to go into that deeper into that, but basically neno lile ambalo nataka usikie ni hili. Akawaambia hauwezi zaa isipo ukae ndani yangu. Another thing ambao itakusaidia ni the word. Jifundishe neno. Na neno lile huwa nasema the knowledge and the practice of the word. Don't just know the Bible, practice the Bible. That is one thing to remain connected to Christ, connected to God. Hallelujah. Wakati wewe unakaa hauna uhusiano na Mungu, hauna nafasi ya kushirikiana na Mungu, basi wewe huwezi bariki, hauwezi abide ndani yake. Hauna neno, hauzungumziwi na Mungu. Na njia rahisi ya kusikia Mungu ni kupitia maandiko. Praise the name of the Lord. The Bible is the easiest way to hear God. Wachana na prophecy, wachana na dreams, wachana na mambo Mungu akaninenea nikasikia nimestuliwa. Wachana na kustuliwa. Kwanza soma hapa vile imeandikwa, anzia Genesis enda mpaka Revelation. Na Biblia hakuna mahali imewekwa isomwe na wahubiri. Siku zile za Biblia kukaa kwa hekalu na kukaa kwa nyumba ya mfalme ziliisha wakati Yesu alikuja. Wakati kitambaa kilipasuka hekaluni, kilipasuka ili zote tupate access into the presence of God. Hallelujah. And that means if you are willing, if you desire, you can get into the word of God. You can get what God is speaking in the word. Hallelujah. Just read the word with an open mind. Mawazo yako yakiwa wazi na Mungu atakunenea. Bwana asifiwe sana. Nitasema jambo la pili, hayo mengine tutayaangalia Jumatatu, Bwana akitupea nafasi hiyo. So, number 2, you abide in Christ and therefore become fruitful when you allow the pruning. When you allow pruning to happen to you. Amen. Hauwezi kaa katika Kristo na wala hauwezi zaa kama hakuna kutoholewa, hakuna kusafishwa. Amen. Biblia inasema namna gani? Every branch of mine that does not bear fruit, he takes away. And every branch that does bear fruit, he prunes that it may bear more fruit. Tawi lolote ambalo linazaa, tawi lolote ambalo linastahili kuzaa, Biblia inasema kwamba hufanya nini? Hulisafisha.
Hutoa matawi tu, matawi twingine tutakataka tule tunamea katika ile branch ili lipate kuzaa. You know, in the Kenyan aspect, I don't know, but those who have ever done coffee farming will understand what I'm talking about. Amen. Haya, wale wanalima majani chai, kuna wakati majani chai inakatwa, inatolewa matawi yale mzee ili kufanya nini? Kumee mazao, matawi mapya. Maana matawi mapya itakuwa na nguvu ya kuzalisha zaidi. Matawi yale mzee ambao ni kufa yanakufa, yanakatwa. Hauhurumii ule mti. Kahawa vile vile, kama unataka izae, kuna matawi unaenda ukikata. Ili namna gani? Ubakishe branches ambazo zitazaa na zina uwezo. Haleluya. Lakini ukipenda ule mti unasema, oh, mti huu sasa nikikata hii matawi sijui ile litazaa. Unaangalia, kuna branch unaangalia, unaona hii haina dalili ya kuzaa, unakata. Naye Yesu akasema ya kwamba kama tawi litazaa, kama hii branch itaweza kuzaa, ni lazima itolewe tumatawi tule ambao hatuna njia, hatufai kukaa katika ule mti. So I want to say this, if you read verse number 3, he says, already you are clean because of the word that I have spoken to you. The way to prune or the way to be pruned is through the word of God. Hallelujah. Na nitakwambia hivi, kama neno la Mungu litakuwa effective kwako, ni wakati utakapolipokea lile neno na uruhusu likuondoe katika njia fulani. In fact, I want to say this. You will not benefit from the Bible as long as you do not allow the Bible to become your guide. The Bible will be non-effective or of no effect in your life if it does not take you from something. Biblia ni kukata inakata. Hallelujah. Biblia inasema namna gani katika kitabu cha Waebrania? I believe this should be chapter number 4. Paul akasema ya kwamba the word of God is sharper than a two-edged sword. Neno la Mungu ni kali kuliko upanga unaokata kuwili. Linakata. Neno hili la Mungu likija kwako, kama litakusaidia kuzaa, ni lazima ukubali likate. Likate vitu kadhaa. Number 1, neno lile lazima lianze kushape your character. Remember, we are talking about fruitfulness the kingdom way. Hauzai mazao vile watu wanazaa. Hauzai mazao vile watu wanataka. You are bearing fruit the kingdom way. Hallelujah. So kama utazaa kifalme kulingana na neno la Bwana, ni lazima ile Biblia ikupe sheria ambayo itaanza kugovern your character. Manake ni kusema kuna tabia neno litaanza kukata kwako ili uzae kifalme. Nakumbuka hivi, na nitakuambia kuna watu wengi wamezaa kidunia. Kidunia ni kusema wewe hakuna mpaka katikati yako na ulimwengu, unafanya tu kama vile dunia inafanya, unaongea kama vile dunia inafanya. Praise the name of the Lord. Nimeona watu ambao utasikia mtu hata akitoa testimony kubwa. Oh, my brethren, I want to say this. God has opened a door. I got a very big contract. What you don't understand, the guy was corrupt. He corrupted somebody to get the tender. Praise the name of the Lord. Project hiyo anafanya. Mimi nimeshangaa, siku moja nilikuwa mahali, mtu mmoja akaniambia, sasa hii nyumba unaona, tunachanga pesa na wale ambao tunapea pesa ni nyumba ya Mungu, ni kanisa inajengwa. Wale ambao wanatoa pesa wanakuja hata wanasema wawekwe wageni wa heshima, kwa sababu ndio wanaijenga, ndio wanafanya ile kazi, and they corrupt themselves even in the house of God. Bwana asifiwe sana. The other day I was listening to somebody akaniambia vile watu wameharibika katika makanisa. Unakuta mtu hata mchungaji, hata kama mimi, unakuta mtu atasema ya kwamba hapa tunataka kuweka skrini mbili ya TV na skrini hiyo moja ni 50,000. Na watu kwa sababu wanamwamini mtu wa Mungu wanatoa pesa, wanatoa pesa ili ununue ma TV. Unaenda unanunua hata second hand XUK unainunua at 20,000, lakini unakuja mpaka na risiti inaonyesha imelipwa 50,000 na wewe haujali, unaweka shilingi 6,000 kwa mfuko. Ndio unakuta watu wengine maisha itakusonga, maisha itakupeleka vibaya kwa sababu hauko katika the fruitfulness kingdom way. And I want to say this, and I want to challenge each and every one of us. Please do not be troubled when some people drive heavy machines, when some people build big houses, when some people do this or that, when some people take a holiday to China or wherever. Kuna watu ambao wako katika njia za corruption.
Wameingia katika njia ambao their character has never been modified by the word. And therefore they have resources. They have money. They can show you what they are doing, great things they are doing. Mtu atakubeba, anakupeleka, anakuambia unasikia hiyo mashine namna gani? Lakini haujui ya kwamba imenunuliwa na pesa za uovu, pesa za dhambi. Bwana asifiwe sana. I am proud of my humble way of life as long as I know I am doing what is right. I am walking in the presence of God. I may not be as wealthy, I may not be as great as other people, but I have my share of greatness in the presence of God. And there is nothing greater than being counted fruitful the kingdom way. Njia ya mfalme. Umepitia katika njia ya Mungu, amekupea, amekutohoa, ametoa takataka. So one of the things ambazo nataka uweke katika moyo wako is being shaped by the word. Uwekewe nini? Character na neno. Bwana asifiwe sana. Kwa nini hauendi huko wengine wanaenda? Kwa sababu ulisoma neno ukasikia Biblia inasema ya kwamba watu hawafai kwenda hiyo njia. Amen. Kwa nini haufanyi vile watu wanafanya? Si kushindwa na si akili hauna, lakini ni neno limekuunda ukakaa hivyo. Ni neno limekuwekea mipaka, kwa hivyo ndio maana unakaa hivyo. Si kushindwa, si akili hauna, si mwili hauna kama yao, si tumbo hauna kama lao, si maisha haupendi kama wao. Tunapenda, tunataka, lakini kwa sababu ya Mungu I want to be fruitful and therefore ni lazima nifanye mambo katika njia tofauti. Praise the name of the Lord. So as I share the word, ninataka uelewe one of the key things ambazo neno linapaswa lianze kushape katika maisha yako ni kukata kila character ambao sio godly. Amen. Ikate tabia ambayo haina nini? Haina uungu ndani yake. Bwana asifiwe sana. Yes. Ikujengee patience katika maisha, ikujengee tabia mpya katika maisha, ikujengee upendo ambao si upendo ule. Unajua kuna watu wengi mtu anapokuambia nakupenda, in fact hakuna upendo, anaongea lugha tofauti. Na kuna mtu akikwambia nakupenda anamaanisha hivyo, amesema he or she loves you in the Lord. Praise the name of the Lord. Jambo lingine ambalo ningetaka kusema ni neno kuwekea mtu mipaka. Neno kuwekea mtu nini? Mipaka katika hii maisha. Kama neno la Mungu litakusafisha, ni wakati utakubali liweke mipaka. Mipaka ni kusema haupiti huku wala kule, hauendi njia hii wala hauendi ile njia. Unaenda njia ya Biblia. Unafanya biashara njia ya Biblia. Nimeambia watu ya kwamba Biblia ina kila kitu ungetaka kujua kiko katika Biblia. One of the things nilikuta wakati nilipokuwa nafuata neno sana, niligundua kwa mfano katika biashara, Biblia inasema kwamba Mungu anachukia watu ambao wanatumia ratili mbili. Ukinunua unanunua na hii, lakini ukiuza unauza na hii. Haleluya. Wewe ukifanya kile unafanya, unafanya na kuwili. Kuna sura ile tunaona kwa sasa na kuna ile sura hatuoni. Praise the name of the Lord. Biblia haina hiyo nafasi. Biblia haina huo wakati ya kwamba you can have two faces. Biblia inataka uwe na sura moja. Amen. Mambo ya kufanya biashara mpaka unadanganya mtu, oh, yatununuagi hivyo. Hiyo bei iko chini tafadhali. Alafu mwishowe yule mtu uliambia hauwezi uza hivyo maana hata wewe hujanunua hivyo. Unamuuzia hata chini ya hivyo. Praise the name of the Lord. Unamwambia mwisho kabisa bei ya hasara, bei ya jioni, lete 500 nikufugie. Akikwambia nilikwambia niko na 4, mwishowe unamwambia haidhuru lete pesa niende hasara. Wacha uongo. Hakuna mtu yuko kwa biashara aende hasara. Hata kama Wakenya tunapenda kubagain sana, lakini wengi wetu tumependa bargain kwa sababu ya ukora ile iko kwa biashara. Mtu kitu ambao ni ya 300 atakuzia 3,000 na hawezi funga jicho, na atakufungia akikwambia Bwana asifiwe ndugu, hii ni wewe ninauzia hivyo. Amen. Brother, isipokuwa ni wewe tunajuana, singekuuzia hivi. Neno la Mungu ninasema linapaswa litohoe matawi ya aina hiyo, karakta hizo, tabia hizo, likuwekee mipaka ya kufanya biashara. Haleluya. Uko katika ndoa, uwekewe mipaka na neno. Hautembei na mke wako kwa sababu ni taratibu na mila za kwenu. Watembea na mke wako kwa sababu unapaswa kukaa naye. Ulimuoa wa nini kama hamuendi pamoja? Amen. Mama, Hautaki kwenda na bwana yako akikwambia twende, isipokuwa akakwambia muende kwa baa ama kwa vituko. Huku kwingine anakwambia enda, wewe mfuate. Wewe haujui Vashti aliondolewa kwa ufalme kwa sababu ya kuitwa akakataa kuitika. Shida ikaingia katika ndoa na akatolewa katika the queenship. Praise the name of the Lord. Ni nini ambao ninajaribu kusema? Wekewa mipaka na neno. Na ndio huwa na advise watu, soma neno hata wakati ambao haufikirii ni nini inasema, hata usitake kujua sana, lakini soma neno lile unasoma lita quicken understanding katika moyo wako. Roho Mtakatifu atalitumia, atalifunua kwako, litakujengea mipaka. Hata wakati unatembea ukienda kutoka nje unakumbuka, Bwana asifiwe sana. For example, I'm standing at the same point because of the camera. Not that I would not want to move, but I don't want to bother the cameraman. Hallelujah. So ninakaa hivyo, ndio nimekaa one position. Nikienda kutoka ninajua, ninaona ya kwamba nikitoka nipite hapa nitakuwa nje ya screen. Kwa hivyo ninakaa hapa, nimewekewa mipaka na the camera. I would like you to have boundaries set by the word of God in your life. Ya kwamba hii kitu sikuli, si ati sina tubo, hapana, ni neno linasema. Jambo fulani sifanyi, si kushindwa limenishinda, ni vile mimi sitaki kuvunja neno ambalo nimewekewa na Bwana. As I come to the conclusion, the other two things we shall consider them on Monday, God willing, or Tuesday. Praise the name of the Lord. So Biblia inasema ya kwamba neno hili nimewanenea limewasafisha. Mko safi, mnaweza kuzaa. Kuna usafi unaotokana na neno. Mungu akikaa akikunenea, ukikaa mahali unasikia neno. Na wapendwa, siku hizi za mwisho watu wataondokea kanisa, wataondoka katika neno, wataondoka mahali wanaambiwa ukweli. Watu wanataka kuambiwa vitu kama hasa kuna watu waliacha kwenda kanisa wakaanza kusoma kanisa tunaita church without walls, Kanisa bila nini? Ukuta ama bila kuta. Wengine wakaenda ile tunaita online service, haleluya, TV service. Lakini utakuta yule mtu atakaakaa aone huyu mhubiri anahubiri, abadilisha, sema wacha tusikize fulani kidogo. Anaenda akikuta mahali pengine pako na watu wanacheka, wamefurahia hilo neno, ndio hapo atakaa acheke. Kicheko kikiisha, anabadilisha chano. Ni nini anatafuta? Anatafuta neno lile linampeleka vile anataka. Lakini wapendwa, twapaswa tuwe katika kanisa. Na kama wewe ni mmoja wale wanasoma kanisa online, unasoma nyumbani, tafadhali ukifika wakati wa ibada, panga kila kitu. Hapana chemusha chai wakati wa ibada. Ate umeweka madazi hapo na mikate. Korowe kanitha no ulie. Kama ungekuwa kwa kanisa ungekuwa unakula wakati wa ibada. Zingine ni kujiambia, tunajiambia tuko kwa ibada, lakini the truth of the matter we are not in the service. And therefore the word, ile neno linakuja, hata wengine vile unalichukulia, utaona kabisa you are just a joker. Unalichukulia kama mchezo mchezo. Kama ni mahubiri unasikiza, unapaswa usikize mtu aliyeamua. Haleluya. Ambia watoto tuko kwa ibada. Kama wewe haujafika kwenda kanisa, pengine kanisa lenu unaogopa, pengine wewe umeogopa wakati wa corona. Kama ni ibada unasoma online, wakati ukifika wa ibada, kila mtu awe ameingia. Wakisema tunaomba, omba. Wakisema tunaimba, simama, tuimbe pamoja. Praise the name of the Lord. Wakisema ni wakati wa neno, kuwa na Bible na notebook. Zima simu. Praise the name of the Lord. Hear the word. Maana neno lile unasikia, neno lile unahubiriwa, lina uwezo wa kukata. Ni watu wangapi nimenena hata wakati mwingine nilikuwa najiambia nimenena maneno very simple, maneno yale pengine unajua, kwa mfano mchungaji akiwa kanisa pahali amezoea, anahubiri mpaka anaona kama anahubiri tu vile amezoea. Lakini kuna mtu anasikia maneno yale wewe unaita kawaida. Unaona mtu ametokea na machozi anakuambia, mchungaji, mimi nataka uniombee, hiyo mambo umeongea ni yangu yote. Hiyo kitu umesema ninataka kuacha. Ili jambo, neno lina nguvu ya kugeuza maisha ya mtu. Neno lina uwezo wa kutakasa. Na kwa hivyo wapendwa, Mungu awape neema ya kupata neno, na neno lile mnapata lianze kutakasa maisha yenu na ili likusaidie katika kuwa shaped in the will of God. Otherwise, I want to say God bless you and God continue to do you good as we share this word. I believe that by the power of God, the word will begin to shape your life. Love the word. Nimesema hivi, kama utakuwa fruitful, number one, abide in Jesus. Kaa ndani ya Yesu. Na ni wajibu wako kukaa. Si Yesu atakufinyilia hapo, hakuna super glue itawekwa, hapana. Ni wewe unaamua ukae umeshikilia Yesu. Hata kama unachoka, hata kama unaumia, hata kama unajeruhiwa, kaa umemshika Yesu ili upate kuzaa. Tawi haliwezi zaa pasipo mshikamano. Number two, tumesema ya kwamba you can only be fruitful the kingdom way if you are pruned, if you are cleansed, unatakaswa. Na pruning nimesema primarily inafanywa na nini? Na neno la Mungu. Neno lile unasoma, na nikasema neno hili soma tu, wewe soma tu, pitia Bible tu, soma tu, sometimes be topical, jaribu kuangalia neno hili. Biblia siku hizi zimekuja ambazo hapa katikati unaweza pata reference, scripture reference. Ama pale chini unaona reference, unasoma hili andiko linaongea habari ya Petero alimkana Yesu, unasoma unajiuliza kwa nini alimkana Yesu. Lile neno ili ujiulize, labda wewe ulimkana Yesu kitambo. Unajua unaweza chekelea Petero, unaweza huyu jamaa guy, huyu jamaa haki. Yaani mtu anakana Yesu na walikuwa na yeye. Wewe umekaa na Yesu. Si unaweza kuwa ulimkana saa 8 ya leo, saa 8 hii imepita, dakika chache zimepita. Si unaweza kuwa ulimkana ukifanya kile unafanya. Maana kukaa na Yesu tu si katika habari za kusema na mdomo, unaweza kaa na Yesu kwa matendo. So ninasema namna gani? When you get into the word, neno lile litakuwa na uwezo wa kutohoa, kukata matawi, kukata takataka kwako. Pruning inaweza fanyika when the word of God is in you. Praise the name of the Lord. Nafikiri nitaongeza tu hiki kitu kidogo ambacho ninakumbuka na ambacho ni muhimu. Pruning will also happen if you stay with the people who have the word in them. Watu ambao wanapenda neno na wanaishi kama neno, watakuprune. Watakuprune namna gani? Maana mtu aliye na neno ukifanya kitu atakuuliza, na hii unafanya kama nani? Wacha kuja na umeokoka hapa, eh? Na ndugu unasema umeokoka, na hii ni nini unafanya? Ingine nimekuambia ni preaching of the word. Wakati utaketi chini, neno lifundishwe, neno linenwe kwako, litakutakasa, litakusafisha. Bwana awabariki na awatende mema. Tuendelee kufuatilia katika ushirika, tutazidi kubarikiwa. Neno la Mungu litaendelea wakati tutakutana tena. Praise the name of the Lord. Na kama umebarikiwa, huwa nasema si vibaya, tuambie umebarikiwa. Tutumie ujumbe, tuambie umebarikiwa. Kama Mungu ametenda jambo katika maisha yako, give us a testimony. Let us hear what God has for us and what he has done in your life. Praise the name of the Lord. And again, if you are blessed, you'd like to be a blessing. Nashukuru Bwana kwa wale ambao wamekuwa baraka katika maisha ya huduma hii, huduma hii ya online. Huwa nasema it has a cost, but it is a very important ministry. Ninajua wengine umesikia neno ambalo limekujenga, limekubariki, na kwa hivyo wacha tuendelee katika habari za neno. God bless you and God do you good. I want to pray for you. If you want to share anything with us, the number is 0719727770. Tutashukuru Bwana pamoja kwa sababu ya kusimama, kutusaidia kupata data, kupata njia ya kunena na wewe. Ni vizuri mbele za Bwana. Bwana awabariki sana. Na tuombe. Mfalme uishie milele, lolote ambalo linazuilia sisi kuwa fruitful, tunaomba utukatie katika jina la Yesu, liondoke katika maisha yetu, so that we can be fruitful in accordance to your word. Baba, tunakataa maisha ambapo hatuna mazao, tunakataa maisha ambao haina matunda. Wewe umesema it is your will for us to be fruitful and to bear much fruit, our Father. This is what we are asking for. Give us the capacity, give us the knowledge, and God, push us to that rim, to that level of fruitfulness in Jesus' name. Tunaomba utuondolee kila taka inayotuzuilia kukosa matunda, kila taka ambayo inatuzuia kuwa na matunda, na ili Bwana tupate matunda, tupate kuzaa sana, na utukufu na heshima zikurudie. Tunakupenda, tunakuinua. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. God bless you and do you good. We will see you on Sunday as we continue with the services, online services, and then on Tuesday we go back to our norm where we meet and share the word of God. Shalom. God bless you.